Katika hali ambayo sio ya kawaida, kwa mara ya kwanza mataifa ya Kiarabu kama Saudi Arabia, Egypt, Jordan, lakini vile vile taifa la Uturuki ambayo ni taifa la Kiislamu japo sio la Kiarabu, yametoa karipio la kukemea mashambulizi ya Hamas waliyofanya Oktoba 7 dhidi ya Israeli na raia wa Israeli, lakini vile vile katika wito huu ambao umeungwa mkono na umesainiwa na Umoja wa Ulaya pia. Wito huo wa mataifa ya Kiarabu hayo unatoa wito kwa Hamas kuweka silaha chini, kudisarm, disarmament, lakini na kuwaachilia mateka ambao inawashikilia na vile vile kuweza kukabidhi utawala wa naoongoza huko Gaza. Hiyo ni bidi ambayo wanaifanya kutaka kudhibiti au kupunguza madhila ambayo yametokea kwa raia wa Gaza. Ni kwa mara ya kwanza toka Hamas walivyoshambulia kule Gaza, Hamas walivyoshambulia kule Israeli, mataifa ya Kiarabu hayo yanatoa wito kwa Hamas kuweza kuweka silaha chini, kudisarm. Unaweza ukaona ni hatua ya kushangaza, tofauti sana na wale wenzetu pro Hamas na anti-Semitic na anti-Israeli ambao wamekuwa wakishangilia Hamas. Lakini sasa tunaona Qatar, Misri, Saudi Arabia na Uturuki pia, mataifa ambayo yana ushawishi mkubwa katika ulimwengu wa Kiislamu au ulimwengu wa Kiarabu, yanawaambia Hamas waweze kuweka silaha chini. Sasa ambao mnawaona kama ni wapigania uhuru, hatujui itakuwaje. Wacha tusubiri tuone kama Hamas watatii wito huo au la, wataweza kuweka silaha chini. Lakini hiyo ni nia ya dhati kweli kama ambavyo nadhani? Mimi sidhani kama ni nia ya dhati. Mataifa ya Kiarabu yalikuwepo kwa muda wote, hayakuweza kuambia Hamas wa disarm, wakabidhi utawala na waachie mateka. Lakini kwa sababu Israeli amekuwa resilient, amekuwa consistent na msimamo wake, wameona tena kuendelea kushikilia au kuwaunga mkono wa Hamas hakutasaidia, kutaendelea kuangamiza Wapalestina, na inatarajiwa kwamba Israeli anaweza katangaza ku annex Gaza yote ndani ya masaa 48. Kwa hiyo nafikiri wanajaribu kufanya hivyo ili kuweza kuficha ile madhila au kuzuia madhila zaidi ambayo yanaweza kupatikana. Lakini hata hivyo ni hatua kubwa ambayo wanaifanya. Maybe tuone kama mateka wanaweza kuachiwa na vita hiyo ya Gaza ikaisha. Israeli amesema siku zote kwamba vita inaweza ikaisha hata leo kama Hamas watawarudisha mateka na watakabidhi utawala na kuweka silaha chini. Sasa hiyo ndio maendeleo ambayo yaliyopo Mashariki ya Kati. Katika